Haji Manara kwa nafasi yake, kwa uwezo wake, kwa utangazaji wake, kwa sababu ule ni media person, ni mtangazaji, amekuwa akitangaza Radio Uhuru miaka na miaka, namjua. So kwa kazi yake ya usemaji ameimudu vizuri sana toka yuko Simba, toka kahamia Yanga, ushanielewa, lakini ana performance nzuri sana kwenye ile kazi, ni mhamasishaji mzuri, ni msemaji mzuri, no doubt kwa hilo. Tatizo tu linakuja kwamba unajua nawe ukiwa kigeugeu sana, kigeugeu lazima kikugeuke. Alikuwa Simba katusifia vizuri, kafanya kazi nzuri, baada ya kahamia Yanga akaanza kumtukana Mo Dewji. Sasa hivi Yanga huko na penyewe moto umewaka kama hivyo, awasiliana na rais wa Yanga. Sasa sielewi Haji ataelekea wapi, kwa sababu kurudi Simba hawezi tena. Yanga huko hawamtaki. Kwa hiyo kwa kipaji kikubwa cha Haji Manara na uwezo wake wa masaji ataenda wapi? Azam kule kuna yule dogo.
Amesema anaanzisha timu yake.
Kila laheri. Kuanzisha timu sio jambo la kitoto. Kama unaanzisha timu, kama ni ya ndondo ishiriki Ndondo Cup ya Clouds sawa. Lakini kuanzisha timu ikompiti ligi kuu, hilo sio jambo la kama unatapika makande. Ushanielewa? Kwa hiyo kama ameropoka, nadhani hajaongea, karopoka. Ushanielewa? Kama Singida wako wakina Mwigulu Nchemba kila siku wanahangaika na Singida Black Star, kila siku inabadilishwa jina tu wanahangaika. Wamekuja UF nini EF wale Wahindi wale walimaji kule Mbeya kule wana hela lakini wanatokota tu. Kuanzisha timu naona kama anaweweseka, naona Haji hayuko vizuri.
Labda angesema ananunua timu.
Sasa labda kama akapata wafadhili, lakini uwezo wa Haji hela ya kununua timu hana. Hiyo hela Haji ya kununua, Haji ana hela tu ya kumnunulia nani Zailisa basi.
Zailisa.
Zailisa.
Anaitwa Zailisa.
Zaizali.
Zailisa.
Haji ana hela tu ya kumtunza Zailisa, sio kuwatunza wachezaji professional wa mpira, kwa sababu unavyoona sasa hivi wachezaji wanachukuliwa mataifa ya West Africa huko, ushanaelewa, Kongo huko, wale wachezaji wanalipwa hela nyingi. Kwa hiyo tumeshatoka kwenye zamani miaka ya pamba huko, sijui mambo ya timu timu nini. Sasa hivi dunia inataka professional football, ni pesa. Ushanaelewa vizuri?
Walipe mishahara na posho.
Yes, sababu mtu huwezi ukamtoa South Africa au Cameroon au wapi kuja kucheza hapa kilele mama. Kwa hiyo labda yeye aanzishe timu ishiriki Ndondo Cup ya Clouds, sio timu ishiriki ligi kuu. Lakini siwezi, labda kapata wafadhili sawa, ila yeye hana pesa ya kununua simu nani timu hiyo, pesa hana. Kama kapata washirika, bwana, tunaanzisha timu hapo sawa.
Sawa, kwa kumalizia tu kuhusiana na michezo hapa. Kipigo cha Yanga kwa Azam, kipigo cha Yanga kwa Tabora United, wanasema walima asali wa vijijini huko. Kwako wewe kama shabiki wa Simba, kilikupa picha gani?
Yanga wamekuwa wakijiamini ilivyo kwamba ni kikosi kipana. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga na uongozi mzima huwa wanaamini Yanga haiwezi kufungwa na timu ndogo kama Tabora na timu yoyote ile. Sana sana kwa kikosi bora walichonacho Yanga, wanajua hata mechi ya Azam. Mimi nilikuwa nafanya research. Watu wengi tu walikuwa wanasema Azam itafungwa, ni mbovu na nini na nini, itafungwa. Ushanielewa? Kila mtu alikuwa anaamini hivyo, na watu wa kubeti wote. Mikeke ilichanika sana siku hiyo. Waliipa Yanga. So wonders ikatokea, maajabu yakatokea, Azam wakafunga goli zuri sana.
Ushanielewa? Goli zuri sana, unaweza ukaombea mkopo hata benki. Ushanielewa? Kwa hiyo nilifurahi sana. Nilifurahi sana, nilikuwa nimekaa na wanayanga walinuna sana. Sasa sisi baadaye mechi iliyokuja na KMC tukawanyuka 4 za kutosha. Sasa ndio nikawa sikutoka home kwenda kuangalia mechi ya Yanga na Tabora. Nilijua tu Tabora wanapigwa hata 5 hawa. Unajua? Kwa hiyo nikawa nimekaa, sasa naangalia taarifa habari hivi. Naona kwenye mchezo mpaka sasa hivi Tabora wana 3, kasema unajua sikuamini. Baada hapo nikachukua simu nikampigia mwanangu Kibo kule. Oya Baisa vipi?
Wao wamekosea.
Au wamekosea au ni nini hiki? Baisa akaniambia wameshapigwa 3. Na sasa hivi wamepata kimoja, wamekosa hadi penalty, wamepata kimoja. Yani ni furahi sana, nililala vizuri sana. Kwa hiyo nikaona lile gap letu lile limepungua. Kwa hiyo ni kwamba Yanga ilipo ni sawa na Man City na Madrid. Ukikaa na kikosi cha wachezaji muda mrefu, ile style ya uchezaji wenu, hata timu ndogo makocha wanasoma mnachezaga vipi. Kwa mfano kama msimu wa Aziz Ki hayuko vizuri, ndio maana kocha anamtoa mapema. Hata ile mechi ya Tabora kocha alichelewa tu kumtoa, alitakiwa amtoe mapema kwa sababu mabeki sasa hivi walishamjulia Aziz Ki. Walishafanya nini? Kwamba huyu jamaa ukimpa tu nafasi akipiga shuti meisha, likienda golini, golikipa ni ngumu kulizuia shuti lake. Kwa hiyo sasa hivi wanacheza naye ngadu kwa ngadu, mguu kwa mguu. Kwa hiyo tayari Aziz Ki mpaka sasa hivi hana jipya.
Hawampi nafasi.
Hawampi nafasi ya kupiga. Kwa hiyo walishamjua. Ni sawa sana na Man City, kikosi chake kile watu walishakijulia. Unaona Madrid sasa hivi anavyosuasua kwa sababu kikosi chake watu wameshakijulia. Kwa hiyo inabidi kila season unabadilisha mbinu ya uchezaji, usikae na mbinu ile ile. Hata ukiwa na wachezaji bora vipi, utapigwa na timu utashangaa. Na ndio aliyotokea kwa Tabora kuwanyuka Yanga.
Sawa. Baada ya kipigo cha goli 3-1, maana walipata goli la kufutia machozi, mashabiki wakaanza kulalamika kwamba uwanja ule wa Azam unafanyiwa figisu, yani Azam wameungana na Simba wanafanya figisu, kuna mambo hayako sawa, wakaomba ubadilishe uwanja, na tumeona uongozi wa Young Africans wameposti barua kuthibitisha kwamba sasa ule uwanja wa Azam hawatautumia tena, bali ni KMC ndio uwanja ambao watakwenda kuutumia. Unaona hili lilikuwa ni la msingi sana, yani vipigo hivi viwili mfululizo kwamba tatizo lilikuwa ni uwanja.
Wenzetu mbele wakihama uwanja, maanake uwanja kuna mawili, wana mashabiki wengi, uwanja hautoshi na wanahitaji mapato, watahama uwanja. Au wanataka kukarabati uwanja, watahama uwanja. La tatu, labda uwanja sio mzuri kiprofessional, ndo watahama hivyo vitu. Huku sisi Yanga wamehama uwanja kwa sababu ya imani za kishirikina. Uwanja uko safi, unaingiza mashabiki wa kutosha, pichi iko vizuri, kila kitu kiko sawa, taa kama ni usiku mechi inaonekana vizuri. Wao wamehama kwa imani za kishirikina, wanarogwa na Simba na Azam. So imani zao tuache na imani zao. Unajua mtu akiwa na imani yake usimuingilie. Wewe amini unavyoamini na huyu amini anavyoamini. So wanahamia KMC. Ngoja tuone mechi zao sasa. Kwa sababu sasa hivi siwezi kusema chochote. Ngoja tuone KMC pale na Simba wako pale, tuone mechi sasa zinazokuja kama inakuwaje, kwa sababu wamemfuata mnyama kule. Basi ngoja tuone kama waganga wao, kamati ya ufundi imewaambia bwana, hapa ndumba zetu zimezidiwa. Maana yake kamati ya Yanga ya ufundi imezidiwa na ile
Ya Azam pale. Ndumba za twende KMC.
kwamba kule ndumba zetu ndio zitafaa vizuri. Kwa hiyo nafikiri tu mimi nawashauri tuachane tu na imani za namna hiyo, tuwekeze kwa wachezaji, tuwalipe vizuri wachezaji na wenyewe mioyo yao waiweke kiprofessional.
Kwa sababu hata uwe mchezaji unaamini ndumba, unatoka mazoezini unaenda baa kunywa bia, unabadilisha wanawake kila siku, utacheza msimu mmoja tu umekwisha kama mchezaji. Unajua sisi wanamuziki ulevi unaendana na kazi yetu. Mwanamuziki na ulevi vinaendana, lakini mwanariadha, mcheza ngumi, mpira, wewe na starehe, kama kweli unaipenda professional yako au kipaji chako, ili udumu, uachane na wanawake na ulevi. Sasa unakuta wachezaji wetu hao kila siku tuko nao ba, katoka mazoezini huko ba anakunywa bia, asubuhi anaingia mazoezini, bado anabadilisha wanawake. Msosi wenyewe akila kaagiza chips, mayai na kidali cha kuku, kuku wenyewe hao wa kizungu. Professional kwa kazi ile lazima uwe na mtu wa chakula. Ndio maana unakumbuka hata Hashim Thabiti yule mcheza basket wa Tanzania yule. Kuna kipindi alikujaga kwenye kliniki ya basket hapa, akakaa karibu mwezi. Alivyorudi Marekani wakamwambia uzito umeongezeka. Kafanya kwanza mazoezi mwili upungue, ndio utaweza kuwa una danki vizuri. Kaingia jimu, diet nini kupunguza uzito. Wenzetu wanacheza na uzito baba. Kwa hiyo kila ovyo tu kilo ikiongezeka kilo hata moja toa, yani unatoka kwenye mfumo. Ndio kama Neymar anavyohangaika kule Saudi Arabia, ananenepa tu kama nguruwe. Ushanielewa? Kwa hiyo Hashim Thabiti next alipokuja tena Tanzania ikabidi akaja na mtu wa nini? Wa chakula. Ndio akawa anampangia. Wenzetu wanapangiwa chakula. Asubuhi unakula hiki unakula. Sasa sisi hapa mchezaji nakaaga na wachezaji washangaa kaagiza chips na kidali cha kuku. Alafu kesho unaingia mazoezini. Si unajikanga tu mwenyewe.
Sawa, kwa mechi mbili tu hizo ambazo Yanga wamepoteza, wamekuwa wakifanya vizuri kwa muda mrefu. Kwa mechi mbili tu ambazo wamefanya vibaya Young Africans, unahisi kuna kila sababu ya kumfukuza kocha Miguel Gamondi?
Hapana. Watakufanya kosa kubwa sana. Na sidhani kama engineer, kwa akili ya engineer ilivyo smart, anajitambua, msomi, anajielewa, hawezi kukubaliana na huo ujinga. Hawawezi kumfukuza Gamondi, hawezi. Watakuwa naye.
Kwa hiyo wewe wapole watulie.
Ya tena, yani hao ni mashabiki ngenga ngenga, ndio nawaambia tulieni kabisa. Wacheni uongozi na benchi la ufundi. Gamondi ni kocha ambaye kwa sasa hivi hamwezi kumpata kama yule. Kwa hiyo wavumilie hizi mechi mbili, wamwagilie moyo, watulie, wampe nafasi aendelee na kazi. Lakini wakijitusu kumfukuza huyu, kwanza hata wachezaji wenyewe wanavyompenda Gamondi watakuwa disappointed, ndio mwanzo wa kuharibu timu. Yaani kuna kocha unaweza ukamfukuza, kumbe kikosi chote ndio kinampenda. Kwa hiyo mkaleta mwingine ndio ngoma kabisa, ndio inakufa kabisa. Kwa hiyo mahusiano ya Gamondi na wachezaji wa Yanga ni makubwa sana, tena wasije wakajitusu kufanya hicho kitu.
Asante sana kwa time yako.
Ubarikiwe sana.
Amen.